Mheshimiwa Spika, kuna jambo lingine linaendelea katika nchi hii, swala la mizani. Hizi mizani zilizoko barabarani. Mizani zilizoko barabarani zinazuia kabisa uwekezaji katika sekta ya transportation, ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, ni kwamba gari la mafuta linabeba labda lita 42,000, na likishabeba lita 42,000 kutoka labda depo Kigamboni Dar es Salaam linakwenda Kongo, au gari lile linakwenda Rwanda, au linakwenda Burundi, au linakwenda Uganda. Hakuna chochote ambacho kimezidishwa pale. Unaambiwa kwamba gari imezidi kilo 50, gari imezidi kilo 100. Hili ni jambo ambalo Wizara ya Ujenzi ije na majibu sahihi, kwa sababu wananchi sasa hawa wawekezaji au hawa wenzetu ambao ni nchi zinazokuwa jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam zinakutana na vikwazo kama hivyo kwa ajili ya kupigwa faini. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mizani kupima mabasi unaambiwa basi limezidi. Siku moja nimesafiri na basi kutoka Mwanza mimi kuja Dodoma, basi limekaa level city, lina level city hii Satco, limebeba abiria 42. Basi lile, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, limepimwa katika mizani ya Usagara, linakuja kupimwa katika mizani nyingine Tinde, linaonekana gari linazidi kilo 60. Sasa abiria hawa unaowaona, Mheshimiwa Naibu Spika, abiria tunazidiana. Abiria, kuna abiria ana kilo 150, kuna abiria ana kilo 120. Hawa wenye mabasi watawezaje kuwapima abiria? Kila abiria akiwa anapanda kwenye basi apimwe. Hii itakuwa ni nchi ya kwanza duniani katika jambo hili. Sasa mizani ni ngapi kutokea Mwanza mpaka kufika Dar es Salaam, au kutokea Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Arusha? Haya mabasi, kwa nini mabasi yaingie kupimwa kwa namna hiyo na mabasi yako katika level city? Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jambo ambalo tunaomba wenzetu wa Wizara ya Ujenzi waje na majibu sahihi kuhusiana na hili swala. Leo mabasi yanasafiri usiku, lakini yanavyokuwa yanaingia katika mizani, hata kama gari liko level city, je, abiria anatakiwa naye apimwe ili aingie kwenye basi? Waje na majibu, watueleze kwamba wenye mabasi sasa waweke mizani kwenye ofisi au stendi zilizopo, stendi ya Mugai Dodoma iwe na mizani, akiingia abiria akanyage pale kwenye mizani, aingie ndani ya basi, ili haya mabasi sasa yatoke, aache kusumbuliwa. Waweke mizani kwenye stendi ya nani, stendi ya nani ya Dar es Salaam pale ya Magufuli, tujue, kwa sababu kama anaingia na package yake ya mzigo wa kilo 2 na wenyewe upimwe, iwe kama viwanja vya ndege. Kama tunataka kuipeleka nchi imekwenda kuwa ya hali ya juu kiasi hiki. Leo duniani mabasi yanakopimwa ni Tanzania peke yake. Sisi tunasafiri nchi nyingi, tunashindwa kuelewa katika jambo hili. Tunaomba sana Wizara ya Ujenzi waje na majibu sahihi kuhusiana na swala la mizani la kunyanyasa wawekezaji, kunyanyasa wasafirishaji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pole na saumu. Naunga mkono hoja.